In essence, what we are saying is that there is no difference between Governor Kahiga and Governor Gladys Wanga. In fact, Governor Gladys Wanga is a female version of Governor Kahiga. Both must be condemned in equal measure. Mnajua vizuri sana kwamba sisi tuliheshimu Raila Odinga, sisi tunamheshimu kama shujaa ambaye amepigania nchi yetu na tunamheshimu vile alikuwa akiishi na hata kwa kifo chake. Tungependa kusema kwamba Governor Kahiga sio mwanachama wa DCP. Governor Kahiga ni mwanachama na ni governor wa UDA. Inahuzunisha sana mpaka sasa hivi wale wanachama wa UDA hawajaongea jambo lolote, hawajamwandikia hata barua ya nidhamu. Tungependa wale viongozi wa UDA waweze deal na mambo ya Kahiga internally. Vile vile pia tumeghadhabishwa na matamshi ya Governor Gladys Wanga. Yale matamshi ilikuwa very reckless. Governor Wanga kujaribu kuvuruta na kuingiza jina la party leader wetu katika migogoro hii. Mheshimiwa Rigathi Gachagua hajatamka jambo lolote. Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliomboleza Raila. Mnajua hangeweza kuja kule Bondo kwa sababu ya ile mpango ambayo wakina Gladys Wanga walikuwa wamepangia party leader wetu kumuumiza na kumdhulumu na kumdhalalisha. Lakini tungependa kuambia Gladys Wanga, hakuna tofauti yako wewe na yule gavana wa Nyeri, sababu yale matamshi ya yule gavana wa Nyeri ni ya kuleta uhasama kati ya jamii mbili. Wewe Gladys Wanga vile vile unaleta uhasama kati ya jamii ya Wajaluo na Wakikuyu. Tungependa kukumbusha Gladys Wanga kwamba Raila Odinga alithamini sana Wakikuyu. That is why alikuwa na running mate Mkikuyu. Raila Odinga alithamini sana Wakikuyu. That is why familia yake wakina Fidel walioa Wakikuyu. Raila Odinga Junior ameoa Mkikuyu. So wewe Gladys Wanga kusema umechora laini ati kwamba Wakikuyu wako kule na Wajaluo wako huku, Raila Odinga angeongea matamshi kama hiyo kama angekuwa hai. Na matamshi yako yamefanya tumeanza kukushuku wewe Gladys Wanga, na kwa sababu umeleta siasa kwa hii maneno, wacha tuanze kuongea maneno ambayo watu wengi ambayo wameshindwa kukuongelesha wewe Gladys Wanga. Tungependa kukuuliza, why are you taking advantage of Raila's death to politicize everything? Wewe Gladys Wanga, hao Wajaluo ambao unatetea wanauliza maswali mingi sana. Kwa nini wewe Gladys Wanga, wakati ulisikia Raila amekufa na ameaga dunia kule India, hata kabla mwili wa